Bana, ni siku nyingine tena tumeweza kukutana katika moja kati ya filamu bora kabisa inayoletwa kwako na Tapelaft Pictures, huku ikiwa imeshirikiana na Nordisk Films. Also The Fizzy. Filamu hii ni moja kati ya filamu kali kabisa ambazo zimewahi kutamba katika tasnia ya filamu kwa ujumla, na ni filamu ambayo kama utaitazama na uhakika basi utaweza kuirudisha mara ya pili ili uweze kuitazama tena. Majina yangu naitwa Moxie Mjeshi. Unaweza kuniita Mjeshi, unaweza ukaniita Moxie, kwa sababu mimi ni mjeshi pekee anayepatikana Afrika na Tanzania anayejua kuliko mtu yoyote yule. Okay. Filamu yetu inaanza ikiwa inamuonyesha jamaa ambaye amechakaa sana usoni.
It all started out so nice.
Kisha wanatuonyesha jinsi ilivyokuwa, ambapo walikuwa wameenda kama kwenye kikundi, lakini pia walikuwa wameenda kutembelea baadhi ya maeneo na kuweza kuenjoy kama unavyoweza kutizama mpenzi mtazamaji.
Bunch of kids going to a cabin in the mountains, drinking, laughing, having fun.
Pia waliweza kushare katika mapenzi na vitu kama hivyo, lakini ghafla kuliweza kutokea na watu wa ajabu ambao waliweza kuleta matatizo, na majitu haya yalikuwa yaeleweki haswa kama ni wanadamu au ni vipi, kwa sababu walikuwa wakivuja damu na vitu kama hivyo.
And then a horde of Nazi zombies shows up. I know, sounds like a cliche, but that's what happened.
Watu waliokuwa wameenda katika sehemu hii walikuwa wanajiuliza sana ni nini ambacho kiliweza kuwafanya waweze kufatwa na majitu haya, lakini tunakuja kugundua kwamba kile kiboksi chenye dhahabu ndicho kilicholeta utata na kuyaamsha haya mavampire ili kuweza kwenda kuzichukua dhahabu zile.
You see, they found something. Something they shouldn't have. Old Nazi gold. And then all hell broke loose.
Mpenzi mtazamaji, labda nikwambie nini haswa kinachomaanishwa hapa. Dhahabu hizi ni dhahabu zenye laana ambazo zilikuwa zimehifadhiwa. Hivyo kama utamiliki hata dhahabu moja pekee, basi haya ndiyo yatakayoweza kukukuta. Cheki jamaa anavyofanywa. Jamaa anakatwakatwa vipande kama nyama.
One of them bit me.
Hiki ndicho kilichokuwa kimetokea kwa jamaa hawa ambao walikuwa wameenda picnic ya kuweza kutembea, na jamaa huyu aliweza kung'atwa katika mkono, hivyo aliamua kuweza kujikata mkono ili kuweza kuepusha naye asije kuwa vampire.
Hanna.
Na huyu alikuwa ni mpenzi wake, lakini kwa sababu naye aling'atwa aligeuka kuwa vampire.
She
Hivyo huyu ndiye Sterling wa picha yetu, na baadaye aliweza kuchukua lile boksi la madini na kuweza kuwakabidhi wale mummies ama vampires.
didn't make it. I found the gold. Give it back.
Na hapa ndipo mwanzo wa movie yetu unapoanzia. Majina yangu naitwa Moxie Mjeshi.
And I was
Unaweza kuniita Mjeshi ama unaweza kuniita Moxie, vyovyote vile utakavyotaka, lakini mimi ndiye Moxie mwenyewe. Okay, jamaa akaweza kuingia kwenye gari na taratibu akahitaji kuianza safari yake. Jamaa amechoka kupitiliza. Lakini punde wakati akitoa funguo, koini moja ikadondoka na ghafla wazee wa kazi wakaja. Yaani hawa jamaa sikwambie mtu baba yake. Ukisikika tu na hiyo koini basi utambue kwamba umeisha. Ghafla akamkaba, kisha wengine wakatokea. Huyu akatokea upande wa kushoto akapasua kioo na yule master wao mkubwa akawa ameweza kumkamata. Ghafla wengine nao hapa wakaja wakaanza kuvunja gari, wengine wakapanda juu ya gari. Jamaa akajitahidi kupiga honi lakini bado ikashindikana, na hatimaye akaweza kuwasha gari na kuweza kuliondoa. Hivyo akaweza kuyabamiza pembeni na mpaka akaweza kuondoka. Huyo jamaa akaishia kuzima redio badala ya kuvuta gia ya gari, lakini Mungu si athumani, kwani taratibu jamaa aliweza kufanikisha na kisha akampiga vampire wa kwanza na akaweza kuondoa gari. Hivyo kwa hapo akaweza kuwa amewawini kwa namna fulani. Movie yetu inaendelea, lakini nikukumbushe mpenzi mtazamaji, unaweza kunifollow katika peji zangu za Instagram na Facebook kama Moxie Mjeshi, the only Moxie in this Tanzania, in this world, in this Africa, Mnyamwezi pekee ambaye nakuletea vitu bomba na safi kabisa. Mbele kulikuwa kuna skani ambayo